Na hakika Mungu anatenda kupitia madhabahu haya. Hili gari mnaloliona hapa, Mungu ametubariki nalo. Ilikuwa ni maombi ya muda mrefu. Kila tukitaka kufanya jambo hili linatokea jingine, lakini naona imempendeza Mungu kwa kipindi hiki akatupatia gari hili, na mtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Na
Matunda ya huduma hii sasa.
sana na nawatia moyo wote walioko hapa kwamba yeyote mnayemuona ametokea chini, msiumbe kutafuta kwamba wapi kwa kukimbilia. Hapa hapa mlipo ni eneo sahihi. Mungu yupo, utajiri umo wa kutosha, baraka ziko za kutosha, watoto wazuri wapo wa kutosha. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kweli nimemlea akiwa mdogo tangu tukiwa kwenye maturubali, nafikiri chumbani pale. Tulianza kwenye nyumba ya kupanga chumbani pale, kanaletwa kakiwa kadogo na mama yake. Kwa hiyo nakumbuka mama yake alinikabidhi, akaniambia ninaamini kabisa kwamba binti yangu atafanikiwa kupita mikono yako. Nikamwambia sawa, lakini nikamwambia mama, mbona na mimi nimekonda namna hii? Maana ilikuwa ndio nimeanza, nilikuwa mwembamba, nimeshakonda sana. Lakini binti naona alikuwa anaangalia tu yale ambayo nayatamka, naye ameyapokea. Na mimi niseme tu kwa ujumla ya kwamba Mungu azidi kumbariki zaidi. Maana tumekuwa tukifanya habari ya uzinduzi hapa, namshirikisha, anatoa. Kiujumla sio mgumu kwa upande wa Mungu, ni mrahisi sana. Labda kama atakuwa mgumu upande wako, inategemea umemwangalia kwa macho gani. Bwana asifiwe. Basi naomba unyooshe mkono, niombe mtu mmoja tu aguse hili gari lako, maana ninatamani awe na gari zuri. Utaridhika kwenye moyo wako.
Amina.
Njoo Neema, nilikuwa napenda sana kwa sababu anafanania pia na hilo gari. Nataka ununue gari kama hili, usiishie kujenga tu kila saa. Nani pia nenda tu pale, alafu uliguse kwa mkono, useme na mimi najiambatanisha na hiyo baraka. Mungu akakubariki ununue gari kama hilo. Si linamfaa jamani, eh? Asante. Basi unaweza ukarudi wakati nikiachilia baraka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnyooshe mkono huku ili mjiambatanishe na mumbariki. Barikini aendelee kubarikiwa zaidi. Tamka kama ingia taratibu kwenye gari yako, ndio mchukueni. Ndio ingia tu kwenye gari. Sawa. Naomba mafuta ya upako yako pale chumbani kidogo ili niweze kulibariki hili gari. Haraka kidogo. Mama, toa mikono yako nje hivi kama unaomba baraka, shusha kioo kidogo hicho, shuke chini. Weka mikono yako nje. Mkono mmoja shika steering na mkono mmoja ufanye hivi. Sogeze mbele kidogo, nyanyua juu kidogo. Ndio. Ukiwa unaangalia hizo kamera. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka ya kwamba huyu binti sasa nampandisha msalabani kwako, na hili gari naliweka wakfu mkononi mwako katika jina la Yesu, ya kwamba hakuna adui wa aina yoyote ambaye atagusa gari hili likapotea au likaharibika. Baba, asante kwa sababu nampandisha kileleni. Nimefurahi na baraka hii. Ninakutukuza we Mungu, ninakuinua we Mungu. Ukambariki pamoja na wazao wake wote na mume wake na ndugu wa mume wake katika jina la Yesu, na wazazi waliopo waliobakia duniani nao wakapate kufaidika katika baraka hii. Baba, muinue zaidi katika viwango vya elimu zaidi, na serikali ikampe scholarship kwa ajili ya kwenda kusoma ili aweze kuwa mkuu zaidi katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kuwa sasa na mimi natamka baraka katika kanisa zima likapate kuachiliwa baraka katika jina la Yesu, na wote tuseme amen. Asante. Wakati tunasubiri,